Mbalimbali katika maisha yetu. Kwa mfano, kutatua matatizo, kuepuka hatari, kufikia lengo husika na kushauri wengine. Unapomcha Mungu, Mungu anapoongoza maisha yako, kuna hatari zingine Mungu anaziondoa hata wewe bila kujua. Bwana atusaidie. Hasa hekima hii tunayoiongelea ndio tunatamani watu wa kanisa wanaomjua Kristo waweze kuienenda kwa jina la Yesu. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Unajua mpendwa, mtu anapotokea mahali kwa mara ya kwanza, hatumjui, hatujawahi kumuona, unampa heshima zote, si ndio? 100% utamheshimu. Lakini atakavyoanza kuongea unaanza kuzipunguza zile asilimia. Jamani, uongo? Yaani mimi nikitokea basi hizi, je, unijui, unanipa 100. Yaani huyu jamaa yes, safi sana. Lakini kitakachoanza kutoka hapa ndio pale unaanza hii jamaa ya hovyo sana. Na amependeza, amevaa na suti yake, ila anachokiongea kinaanza kumuonesha kwamba kumbe kichwani ana upungufu wa nini? Wa akili. Hekima inaanza kupunguzwa hapo. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ujifunze, mtu wa Mungu, kila unapoenenda mahali angalia unazungumza nini. Maana siku hizo wanasema kamdomo. Kanini? Kamdomo. Kuna watu wakifika sehemu hawapozi. Ni kumbe mwenzio anakata tu pale, shin, ulikuwa 150, shin, 20, shin. Baada hapo ushikishwi kitu. Unaanza kujiona mbona mimi ni wahovyo? Mbona ikiingia, ulivyoingia mara ya kwanza kwenye kikundi, watu walikuwa wanatamani kusikia mama fulani, hebu sema, hebu sema wewe. Siku uliotoa pointi ya hovyo ndio siku ambayo tukasema hakuna kumpa. Kuna watu hawaongei mahali pengine, sio kwa sababu ameshindwa cha kuongea, kwa sababu anaipima mada. Mungu anamwambia huu ni muda wa kuongea, huu sio muda wa kuongea, ili mradi heshima yako ibaki pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Hekima ya kimungu inaamua mahali pa kusema. Sio kila sehemu nasema sema. Sehemu nyingine ni full stop, natulia. Unasikilizia kwanza. Nitakachokisema kina nguvu, kina utiisho, kitaniheshimisha. Mtu hata huo umependeza vipi na mahela yako, ukikosa hekima we ni bure. Unisamee, ila we ni nini? Bure. Maana hekima inakupa uwezo wa kuchanganua mambo. Kwa mfano, unaletewa kakesi kadogo tu ka mtoto. Mtoto wako kule alikuwa uwanjani, sijui wakapigana. Unaanza, Yesu wangu amepigana, mtoto kama baba yake. Huyo mtoto sijui ni nini. Tulia. Umeletewa issue, settle down, tulia. Tuliza. Hata mleta taarifa unamtuliza. Ah, nimekusikia, nenda nitalifanyia kazi. Hiyo ni hekima. Sijakurupuka. Umeletewa tu issue, mama fulani amekusema, Yesu wangu mimi nafunga safari. Yule mama fulani kanisema, namfuata huko huko. Alafu Jumapili uko hapa mbele, bendera yake Yesu, shindwa. Hekima. Kama ulivyotulia hapo, mchungaji akikaa akiangalia anasema yes, nina hawa wa Kristo wanaonibeba. Ukitoka hapa basi onesha una hekima ya wapi? Ya kimungu. Huku upstairs kumekamilika. Hekima ya kimungu inakupa kutenda haki kwa watu. Hekima ya kimungu inakupa kuwa mstaarabu kwa watu. Hekima ya kimungu inakupa majibu mazuri ya kujibu kwa watu. Hiyo ndio hekima ya kimungu tunaoitamka mahali hapa. Hekima ya kimungu inakusaidia. Kuna mahali pengine kaumbea kanakuja, unajifanya tu nawahi, ni nini? Unajiondoa kwenye ile zoruba. Baadaye wakisema alikuwepo, kumbe ulishaondoka. Imekuondoa kwenye matatizo. Hiyo ndio hekima ya kimungu. Inakuondoa kwenye shida. Ukimcha Mungu akikupa maarifa, kuna mahali pengine tu umekaa amani ya moyo haipo. Unaamua kufanyaje? Kuondoka. Baada ya kuondoka umefika nyumbani, unasikia nyuma, hey, kuna tatizo lilitokea. Unabaki tu, Mungu umeniepusha pale. Sio unabaki Ningejua ningeondoka. Hapo umechelewa. Hapo unakuwa umefanyaje? Umechelewa. Mungu atusaidie. Lakini katika somo hili la Wakorinto tunapata kuona ya kwamba hekima ya kibinadamu ina ukomo. Hekima ya kibinadamu ina mwisho. Na ndio maana kila mara unapoenda kwa mshauri wako, kuna siku anakwambia, hebu nenda tutaongea kesho. Naye amestack, haoni mbele. Hekima ya kibinadamu. Na ndio maana kila wakati tunakwambia kimbilia msalaba, maana huku Mungu hajawahi kukuchoka. Huku Mungu anakusikiliza kila siku unapokimbilia msalabani. Unapokimbilia kwangu, nikwambie mimi mwenyewe nina ukomo wangu, nina ubinadamu wangu. Kwa hiyo na mimi mwenyewe kuna ya kwangu yameshanizidi. Unapokuja nitakutia tu matumaini. Haya, nenda, nitakupigia simu. Kumbe nakwambia nimekuchoka kukusikiliza kila siku. Kukuambia siwezi. Nitakachokifanya ni nini? Nenda, nitakupigia simu baadaye. Kwa sababu gani? Hekima ya kibinadamu ina ukomo, ila hekima ya kimungu haina ukomo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Majibu yetu yote yako humu. Yako humu. Majibu yako yote yako humu. Unaposoma neno la Mungu linakuzidishia maarifa, linakupa mpenyo wa kutoka sehemu ambayo ulishindwa kutumia akili zako za kawaida. Na ndio maana tunasema wanadamu tusali sana, sali sana, tuombe, tuombe sana, kwa sababu kwa Mungu kuna majibu yote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tujue ya kwamba tunakaa katika ulimwengu wenye uovu. Tufungue kitabu cha Waefeso. Tufungue kitabu cha Waefeso. Waefeso mlango ule wa 5. Mstari wa 15, lakini tutasoma na wa 16. Basi angalieni sana jinsi mnavyonenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zama hizi ni za uovu. Bwana Yesu asifiwe. Mkiukomboa wakati, maana zama hizi ni za uovu. Nikupe tafsiri nyepesi. Kwa kuwa kifo kipo, kila mmoja ashughulikie maisha yake. Tupo kwenye kilaka, kila mmoja alime shamba lake. Muda wa kugeuza geuza shingo ushapotea. Maana wakati unageuza, wenzio wanautafuta ufalme wa mbinguni. Wakati unaongelea wengine, wenzio wanaangalia ufalme wa mbinguni na ingia ingia vipi. Muda ushaisha. Muda ushaisha mpendwa. Ukiangalia inayoendelea utajua ya kwamba bado kitambo kidogo mwana wa Adamu atarejea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tupo kwenye wakati ambao tunasema ni kipindi ambacho kimejaa uovu. Lakini na mimi niseme kwa sauti ya chini, tupo kipindi ambacho tunaelekea nini? Hiyo hiyo. Na kwa kuwa tunaelekea kwenye hiyo hiyo, chunguza unachokiongea. Chunguza unacho, kwa sababu wakati mwingine unaweza usiambiwe, lakini nikwambie, chunguza maneno yako unayofanyaje. Na siku hizi tuna vilongalonga vyetu. Chunguza unachokiandika kwenye mitandao. Kabla hujakiandika, kichunguze kwanza. Kinaleta madhara mangapi? Kitaleta faida ngapi? Kitanioneshaje kwa watu? Alafu tuma. Usitumetume tu vitu ovyo. Mungu atusaidie. Lakini katika somo hili, imani yetu kwa Mungu inatuonesha jinsi ya imani yetu kwa Mungu. Kwa sababu hekima iliyokuwa inazungumziwa Paulo aliyokuwa anaongea ni hekima ya sirini, ambayo anasema hata watawala wa dunia hii hawaijui. Tunasema ni hekima ya kimungu, maana anasema kama wangelijua wasingemsulubisha. Kama wangefanyaje? Wangejua. Lakini kwa sababu hawajui, na hekima hii ni hekima iliyofichwa.
Roho Mtakatifu akaja kuifunua kwetu. Lazima tujue imani yetu ibaki kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivi mpaka leo una uhakika wa kwenda mbinguni au unabaki hapa hapa? Sote tunakuja ibadani, tuna uhakika wa kwenda mbinguni au tunabaki hapa hapa? Wenye uhakika wa kwenda mbinguni tunyooshe mkono. Hapo sasa. Hapo sasa. Lazima uwe na uhakika, na hakikisho hilo linatoka ndani ya moyo wako kwanza. Kabla sijakwambia uende mbinguni, unasema mimi ni wa mbinguni tu, sitabaki hapa. Hakikisho la kwanza linaanzia ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunashangaga mtu analia, utasikia nini? Wamenilaani. Nani kakulaani wewe? Una matatizo eti? Kule nimeamua niache kabisa. Uache kwa sababu gani? Wana maneno makali. Hayo maneno tumpelekee nani? Ng'ombe. Mimi mwenzenu, mimi uchumi wangu. Nani kakudanganya Mungu anataka wadhaifu? Hata Mungu naye anataka waliokamilika. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndio namalizia. Nasogea huko kabisa. Nikwambie mpendwa, usipoweza kuamua mambo utakwama. Utakwama. Na Wakristo wengi tunakwama, kuna sehemu ndogo ya tukwamisha. Sadaka, sema sadaka. Sadaka. Sema sadaka. Ukisikia tu unakwama hivyo. Unakwama. Nikwambie unakwama hivyo. Ukigeuka hivi, mchungaji anatangaza shukrani yetu sijui katangaza, yaani wana sadaka nyingi, kumbe ndio unakwama kwenye maisha yako. Na haujijui kama unafanyaje? Unakwama. Mungu atusaidie. Amen. Na leo ndugu zetu wamebatiza wengine, wengine wamepokea kipaimara. Hakika tunamshukuru Mungu kwa ajili yao. Lakini wadhamini niwaambie, sio kwamba leo ndio mwisho. Kuna wadhamini wakishasogea hapa mbele, kanisani kumwangalia mtoto imeisha, hataki tena. Mdhamini ukishamaliza kusimamia hapa kwako mpaka anaoa au anaolewa. Sasa maana ya baba kiroho. Kuna watu wanakuja hapa watu rudisha mwenyewe haya. Mimi niko busy, uko busy wapi? Pelekea, akianza kipaimara, pelekea mdhamini, nunua daftari, kitabu cha nyimbo, Biblia, ndio kazi yake. Unakuwa mdhamini hapo hapa sasa.
Sasa nini? Nakwambia
tumebatiza watoto wetu, tukasema tumekubali kuwasimamia, tukakiri hapa imani ya mitume, tukaisema ahadi ya ubatizo, mimi namkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote, najitoa kuwa wako, na maiki tumekupa. Alafu kitoka hapo namtelekeza mtoto, shindwa na ulegee. We mdhamini wewe uliyekaa huko unisikie, maana kuna mdhamini mmoja ni rafiki yangu, ndo nampa kabisa, najua akitoka hapo atakimbia. Sasa ili asikimbie nimempa kabisa. Usiache majukumu ya mtoto, baki na huyo mtoto wako. Wangapi tumedhamini watoto mndani? Nyosha mkono. Nyosha mkono tuliodhamini watoto. Ehe, mchungaji umeona hawa wote? Ukiuliza mmoja mmoja watoto wako waliowadhamini wako wapi? Hawajui. Hawajui. Wamesahau. Hata kama wanasoma shule hawasomi, wamesahau. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuna amani jamani. Tuna amani. Tuliwahi kufundishwa hapa yale mambo matatu: akili kichwani, Yesu moyoni na pesa. Tunataka kujenga wapendwa. Marejesho hapa tumechoka sasa, kila siku wazee wananyanyuka wakirudi hamna kitu. Tujichange change tuijenge nyumba ya Bwana. Hiyo ndo kauli mbiu yetu hapa. Mdogo mdogo mpaka nyumba inasimama kwa jina la Yesu.
Ukisikia.